Hizi zote ni risiti zinaelezea vifo kuanzia 90 kuanzia mwaka wa 90. Hapa hivi risiti inaelezea bado vifo viwili, miamala ikamilike. Ni kuonesha ni jinsi gani huyu mama hii kazi yake ameanza muda mrefu. Yaani inaonekana hii kazi yake ameanza ni muda sana. Na ameshatumalizia ndugu zetu wengi sana.
Kwa majina naitwa Glory Ndesario, ni mwenyekiti idara ya michezo, sanaa na burudani mkoa wa Arusha kupitia SMAUJATA. SMAUJATA ni shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Mimi ni mkazi wa mtaa huu, lakini pia nilikuwa natoka kazini majira ya saa 7 mchana. Wakati natoka nikakutana na mama barabarani analia. Nikataka kujua kuna nini. Wapo wamama wawili ambaye mmoja jirani upande wa kulia, mwingine binti upande wa kushoto. Kutaka kujua kuna changamoto gani, sasa ikabidi nisimame, nikataka kujua ni nini kinaendelea. Yule mama akasema nimeona mkono wa mtoto chini ya uvungu. Sasa nikashindwa kujua kwa sababu wanaongea huku wakiwa wamelia. Hivyo basi ikabidi niingie kwenye hiyo nyumba ndani, nikawasha tochi maana kuna giza, nikawasha tochi ya simu yangu, nikamulika kule, nikakuta beseni ndani. Hilo beseni likiwa lina kama mwili, lakini mwili ambaye umeviringishwa. Mkono wa mtoto umening'inia pembeni ya beseni. Nilichokiona noti mimi tu ni mkono wa mtoto. Sikujua kwenye ile beseni kuna viungo vyote ama hakuna viungo vyote, ila nilichokinoti ni mkono wa mtoto. Nilichokifanya pale, nilipiga simu kwa uongozi wangu ngazi ya balozi mpaka ngazi za juu, hatimaye mpaka polisi wakafika. Kwa kweli ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini aliyepiga ukunga ni mtoto wa mama muhusika wa nyumba hii ambayo inabomolewa huku mbele yetu. Huyo mama, huyo binti yake ameolewa. Kwa hiyo akampigia mtoto wake simu akamwambia, naomba uje nyumbani mara moja, kuna uniangalizia nyumba, nataka kutoka. Kwa hiyo yule binti akaja akakaa pale kuangalia nyumba. Sasa yule binti ana mtoto wake mdogo. Kwa yule mtoto wake mdogo ndo aligundua kuna kitu chini ya uvungu ambacho hakielewi. Kwa hiyo akamwambia mamake, mamake kwenda ndo akapata ile shoku ya wanawake. Nafikiri tunaelewa wanawake wote tunakuwa na mshtuko fulani. Akapata shoku ndo kutoka kupiga ukunga. Basi tulichokifanya, mimi baada ya kuona wananchi wamekuwa wengi, ikabidi tutafute sehemu sahihi ya kumhifadhi yule binti kwa ajili ya usalama wake. Lakini polisi walivyofika, wananchi pia wakawa wamezidisha ukali sana, wakaanza kubomoa baadhi ya ukuta. Kulikuwa na kibanda pale wakakivunja. Kwa kweli tafrani kama mnavyoona sasa nyumba inakaribia kumalizika kwa kubomolewa na wananchi. Polisi wakamchukua, wameingia ndani wakatoa ule mwili, wameenda kufanyia uchunguzi. Nafikiri majibu kamili tutayapata kwa polisi, na tunaamini kuwa mtuhumiwa pia atatiwa hatihani. Lakini pia binti ambaye alikuwa amepata kibali cha kuona huo mwili wa huyo mtoto, naye tayari yuko polisi kwa ajili ya kusaidia polisi kwa ajili ya ushahidi zaidi. Huyo mama hatujui aliko mpaka sasa, ila tunaamini kwa kupitia jeshi la polisi lina mkono mrefu, basi watatupa majibu muda si mrefu na siku si chache. Huyo mtoto ana miaka 11, kwa sababu ni mtoto wa mtaani, ni mtoto ambaye nimezoea kumuona. Aha, na miaka 11 na yuko shule ya msingi. Ni majirani kabisa, ni majirani wamepakana, ni kulia na kushoto. Wito wangu kwa jamii tuwafichue waovu, lakini pia tuwe mstari wa mbele, tuungane kwa pamoja kupinga matukio ya kikatili. Wazazi na walezi tuwe na jukumu la kutunza watoto, tuonge nao bila kupepesa macho, maana usipoongea na mtoto basi jamii itaongea naye. Je, hiyo jamii ingine itakayoongea na mtoto wako, je, wataongea naye jambo gani? Wataongea naye kuhusu jambo zuri au baya? Tusiwaonee aibu watoto, tupate muda wa kuongea na watoto, haijalishi tuko busy kiasi gani, kweli tunatafuta maisha, lakini je, mtoto akiharibika au tukipoteza mtoto, hayo maisha tunayotafuta, nani atanufaika huko mbele ya safari? Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kupinga na kutokomeza hivi vitendo vya kikatili kwa kupaza sauti. Lakini pia serikali imetoa namba Ya bure kabisa kupiga simu, hata kama simu yako haina pesa. Piga simu namba 116 bure kabisa. Toa taarifa unapoona viashiria vyovyote vya kikatili, toa taarifa unapoona mkatili, haijalishi ni mtu wa karibu yako kiasi gani, kwa sababu kwa sasa huwezi elewa, lakini ile tukio likibisha hodi nyumbani kwako utaelewa. Wananchi kama unavyoona wanamalizia kubomoa nyumba, na tumejitahidi sana sisi kama viongozi wa kuwakilisha serikali, tumejitahidi sana kuwazuia. Walikuwa wanafikiri labda watuhumiwa wako humo ndani, lakini watuhumiwa walikuwa wako. Kwa hiyo tumejitahidi kwamba wawe na subira. Wamejitahidi mpaka mwili wa mtoto ulivyotolewa wakajiridhisha, ndio wakaingia na kuanza kushambulia hiyo nyumba.
Naitwa Getruda Wilson. Nikakuta tukio limeshatokea. Nimeambiwa kwamba msichana wa huyu mama ndo alikuja akakuta mtoto ndani ameuawa, amewekwa kwenye beseni. Mtoto wa jirani yetu anaitwa Maibra. Wananchi wana hasira kali, walikuwa wanataka wachome nyumba, sasa hivi wako wanabomoa nyumba. Polisi wameshafika na wamepima mwili na wameshaondoka na mwili.
Kwa majina naitwa Twalibu Kamala. Hili tukio ni la kushangaza sana. Sababu mimi nimetoka shule nimekuta hapa kuna watu wamerundikana, nikaulizia nini kimetokea, wakaniambia kwamba kuna mama amechinja mtoto. Sasa hili tukio sio zuri katika jamii yetu. Afu inalenga sana kwenye imani za kishirikina. Na kama kuna wazazi wako huko nyumbani wajaribu kuwalinda watoto wao, maana wewe aliyechinjwa nasikia ni mtoto wa jirani. Wananchi wanaisambaza hiyo nyumbani. Wanaisambaza kwa sababu wana machungu, yaani wana machungu sana. Hata kama mimi nimekosa nafasi ya kwenda kule. Na mimi nitamani niende, lakini sema watu ni wengi.